Ukiweka siasa kwa roho utakufa haraka. Siasa umeweka kwa roho, siasa umeweka siasa kwa roho, kumpafu wewe. Siasa unaweka kwa roho hadi kama sio nani, lazima hauna akili wewe bwana. Mutaongea hadi Yesu arudi. Saa hii angalia kama uko na bibi, angalia, enda kazi nani, angalia vile utasaidia familia yako. Bado umekaa chini sijui ati Raila dialogue. Na tuongee tu hata saa hii gari ya dialogue ikuja Jacaranda, wengine watapanda.
Ya dialogue.
Watapanda.
Siwezi enda.
Wakenya ni wale wale tu. Hata sasa hivi umekuja mnadanganya, oh Raila, sijui Raila. Bwana, nasema na bado nitarudia. Kama Raila Amolo Odinga alikupea kidonda, bado nasema ati niko na Raila amenipea kidonda. Tafuta hospitali yenye karibu na yeye. Uende utibiwe. Na kama ni mbaya, usiende kwa polisi, enda report kwa chief. Kila mara Raila, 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 kumbafu nyinyi.
Wapi mtoto yangu?
Hata wenye hawajapiga hata kura.
Kabisa.
Wana hata ID. Ati dialogue, kumbafu nyinyi. Hata muona adabu. Mpaka mtoto mwenye amezaliwa juzi hana hata ID. Ati Raila sijui mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z. Kama wewe ni Gen Z, jiulize unaenda maandamano kwa nini? Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga, akirudi arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano Gen Z rika yake ina, yani anafurahia akiwa maandamano. Kuna mtu anaenda maandamano aonekane kwa TV, ikifika jioni amekaa ati mama uliniona nilikuwa kwa TV.
Swali.
So Mr. Speaker,
Omosh, kuna swali hapo.
Kuna swali moja. Nasema kuna watu wanaenda maandamano wapate chakula jioni, sio? Ama wapate kitu ya familia.
Songa hivi.
Gen Z was very categorical na kila mtu anajua. Gen Z ilifanya tukaangusha finance bill. Ilifanya cabinet ile nyumbani. So kuja kukojolea wengine unatuambia we ongea as if we, yani ukosoe Gen Z kwa njia ambayo iko na hadhi ama iko na respect.
Nani ameongea mambo ya Gen Z? Mimi nimeongea mambo ya Gen Z.
No, umesema maandamano, amesema maandamano ya Gen Z.
Nimeongea mambo ya
Kulingana na maoni ya Omosh.
mahali popote nimeongea mambo ya Gen Z.
Kulingana na maoni yake, watu wenye walikuwa wanaenda maandamano.
Wa Gen Z, sio?
Hajataja maandamano ilianza kitambo sana.
Abu kuja ingia kwa TV.
Mwenyewe atasema. Muulize.
Ulikuwa unataka siku nilikuwa nasema.
Mwache Omosh amalize.
Wewe kwanza wewe ni Gen Z.
Mwache Omosh amalize.
Wewe sio Gen Z.
Oda, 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 oda. Wacha Omosh amalize.
Wewe ni Gen Z. Wewe sio Gen Z wewe.
Oda, oda, oda.
Hii ndefu na wewe ni Gen Z.
Omosh, endelea.
Wewe ni Gen Z.
Hata mimi ni Gen Z.
Wewe tulia. Wewe Nuru, wewe umetishiwa na hao watu sasa hivi.
Mr.
Sasa hivi umetishiwa unasema ni Gen Z.
Nuru ni Mr.
Bwana msipewe Omosh time aongee.
So Mr. Speaker, mimi natoa maoni yangu kama Omosh. Ukitaka usikie, kama hutaki toka uende. Na tena sitaki maswali. So
Bwana Spika,
pande moja nakubaliana na wewe. Umesema wewe ni Gen Z na uko na 50 years. So maybe unaweza kuwa na miaka mingi lakini akili yako ni ya Gen Z.
Okay, continue.
So Mr. Member, I'm so sorry.
Sawa, Bwana Spika, hapa tunasaidiana. Omosh uko sawa, lakini as venye tuko hapa, honorable member, haifai utusi mtu. Uko sawa,
Oh, sawa, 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 sawa. Hata tumia hiyo jina, sawa, sawa.
Uko sawa, kijana uko sawa, lakini haifai utusi mtu.
Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Kama una ID uko underage na unaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, kumbafu wewe.
Hauna ID?
So Mr. Mimi nimeongea hauna ID.
Lakini matusi, avoid matusi ya
So Mr. Speaker, mada ingine.